Tasema si hataki kujulikana.
Hataki kumulikwa.
Yaanza kwa clear, angalia.
Ah, yamechange, yes.
Imechange.
Oh, nao ile alafu yachukua muda kusafika ya maji.
Kila mtu ana hamu atakajua muda gani, muda gani, muda gani.
Afu.
Sasa utafanya vipi? Utafikia itabe kufanya lakini hata
Sasa jamaa tayari tushamaliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa kama tulivyotangulia kusema katika video iliyotangulia ni kuwa leo tumefika hapa Shimo la Tewa Prison kwa minajili ya kuleta chakula kwa upande wa wanawake, wafungwa wanawake. Katika wiki moja au mbili iliyopita tulileta chakula kwa upande wa wanaume na leo tumeleta kwa upande wa wanawake, na tukaonelea baada ya kupeana chakula tuje tutembelee mradi wetu wa kisima katika eneo hili hili la Shimo la Tewa Prison, na alhamdulillah tunaona kuwa mradi wetu wa kisima maji yako tayari. Alhamdulillah maji yako tayari. Bado sasa finishing, kilichobakia ni finishing, na tuna imani baada ya siku mbili tatu kisima kitakuwa kimekamilika kulian. Lakini mwenye kututhibitishia zaidi hilo ni fundi wetu au ni Abdallah ambaye wewe ni mwakilishi wake.
kusaidia alotoa hii.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi letu la zaidi ni kumshukuru tena alotufanyia mambo haya. Kama mnavyoona sasa kisima hichi borehole hii sasa ishaanza kutoa maji, imekwenda na siku 4, leo siku ya 4 tumepata alhamdulillah maji, bado hayajakuwa clear, lakini I think tukiweka ile itwaje casing pipe itakuwa kila kitu na tutavuta kwa haraka. Inshallah by Tuesday tutakuwa twa launch with clean water hapa. Kwa hiyo tumshukuru sana alofanya ufadhili huu, tumshukuru ndugu yetu Abu Shuraim kwa yote alotufanyia. Na Bwana Mujahid Abdul pia wewe tukupa shukrani kwa kutufanyia sahali kwenye hizi kazi. Shukran, jazakallahu khair.
Tukirudi kwa wafadhili wetu, tuwaambia kwamba baada ya kumaliza kisima hiki kwa upande wa wanawake, tutakwenda kwa upande wa wanaume pia, nao wanahitaji kisima, maji ni taabu. Kwa hivyo baada tu ya kumaliza, au ikiwa hivi sasa atajitokeza kabisa mfadhili na aseme upande huo wa wanaume niko tayari kuchangia na kuanzisha mradi wa kisima cha pili, tutafurahi zaidi. Lao kama uongojea kama ile kawaida yangu mpaka niende upande wa pili kule niwaoneshe mahali ni hapa, ahlan wasala, hakuna wasiwasi, tutakwenda kuangazia hiyo sehemu ya pili ili nao pia waweze kupata maji. Maji ni uhai kama tunavyosema kila siku, kama alivyotuelezea Mwenyezi Mungu pia kwenye Qur'ani, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Na maji ni haki ya kila mwanadamu katika dunia hii, hata mfungwa. Na tukija kwa upande wa wafungwa, tutasema kwamba wakati mnapoona kuwa labda tumewaletea vyakula, tumewaletea maji, tuelewe ya kwamba kwa wale ambao kwamba fikira zao ni kuwa kila anayefungwa jela ni mkosa, basi utakuwa umekosea. Si kila anayefungwa jela ni mkosa. Wataka kuniambia mimi Nabiyullah Yusuf alayhi salam alikuwa ni mkosa na alikaa ndani ya jela, na wako wanachuoni wengi walikaa ndani ya majela, wengine mpaka wakafilia ndani ya majela. Wako wanachuoni walifungwa wakatunga vitabu ndani ya jela. Wako wasomi mashekhe walifungwa ndani ya jela wakahifadhi Qur'ani ndani ya jela. Kwa hivyo jela haswa ni mahsus, ni mahali pa kufungwa mkosa, lakini mara nyingine huwezekana katika mtu kujitetea akashindwa, na ana haki lakini akashindwa kujitetea, yale mahakama ikabidi imfunge kulingamana na hoja zake hazina nguvu. Na ndipo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati mmoja alisema ya kwamba watakapokuja watu wawili, kila mmoja asema kiwanja hiki ni changu au ardhi hii ni yangu, na huyu asema ni yake. Mtume asema mimi nitamwangalia yule mwenye hoja nimpatie yeye, lakini aelewe ikiwa kiwanja kile nimempatia yule mwenye hoja na si haki yake, basi nimemkatia kipande cha moto wa Jahannam. Kuonesha kwamba huenda mara nyingine yule mwenye hoja akawa yeye hana haki. Kwa hivyo twapenda tuendelee kuwarai na kuambia kwamba wakati tunapoambia kuwa Tuunganeni pamoja ili tupunguze au tuondoshe changamoto za ndani ya majela. Basi tuunganeni pamoja. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unachotaka maana tuko upande wa wanawake, upande wenu sisi huko. Wewe ndio afaa kidogo tuambie.
Madam wakimbia.
Haya, bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, tumshukuru Allah azza wa jalla, na pili yule alotufadhili, barakallahu fikum, Mungu akujazi kwa huu mradi wa kuwasaidia kama vile Abu Shuraim alivyoeleza. Mara nyingi hawa ndugu zetu twawasahau na twawa stigmatize ile kwa sababu wamekosea, maybe saa ingine they wako innocent. So na maji ni uhai, na kwa wanawake maji ni muhimu kwa sababu wanawake lazima waoge, wajitwahirishe, wajisafishe. So Mungu akujaze zaidi. Na tungeomba kwa wale pia kaka zetu pia msiwasahau yule ambaye anaweza kusaidia. Jazakallahu khair. Barakallahu fikum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.